Ikitokea Simba amepoteza mchezo wa leo itakuwaje kwa upande wako?
Wanaanzaje kwa mfano kupoteza? Hawawezi kupoteza huu mchezo.
Waarabu wale.
Ah, Waarabu lakini kwa hapa hawezi fanya lolote. Za popote atakapocheza.
Hata wakicheza mabwawani Simba ushindi leo.
Hata warudi na huko Waarabuni hamna tena kupoteza mchezo hapa.
Mbona kinyonge?
Hapana, sio kinyonge. Kipindi cha kwanza goli tatu.
Eh?
Kipindi cha kwanza goli tatu.
Hebu sema tena wakusikie.
Kipindi cha kwanza ni goli tatu.
Kipindi cha kwanza goli tatu.
Yeah.
Bwana, shout out sana kwa Simba. Je, kuhamishwa mchezo kupelekwa uwanja wa Amani Zanzibar, hii haijabadilisha chochote katika mchezo wa leo?
Ah, sisi wenyewe tumeumia sana, wenyewe tumelipia tiketi alafu tujaenda kule Zanzibar, hatuna nauli, si unajua.
Mchezo wa leo ni mchezo mgumu, lakini na imani tutashinda.
Na imani tutashinda.
Ni mchezo mgumu, lakini na imani tutashinda bila wasiwasi wowote, kwa sababu tumejiandaa na tumejipanga vizuri.
Vipi kwa upande wa Simba Sports Club kubadilishwa uwanja kutokea Benjamin Mkapa mpaka kule uwanja dimba la New Amani Zanzibar, haitapunguza chochote katika mchezo wa leo, hasa katika strength ya Simba?
Haitapunguza chochote kwa sababu umeingia kwenye udongo wa Tanzania, basi Zanzibar kwa Mkapa yote sawa. Ushindi ni lazima kokote, kivyovyote lazima tushinde.
Vipi kama Simba akikosa na ama akapoteza mchezo wa leo, kwa upande wake itakuwa imekaaje?
Itakuwa imetugharimu Watanzania wote, na ndio kwa mara ya kwanza kombe hili kushuka nchini Tanzania, na haliwezi kutoka kwenye mikono ya Simba, ni lazima libakie Tanzania. Maneno machache na mashabiki wa Simba kwa siku ya leo wajiandae mapema, waanze kusherehekea mapema kabla muda wa kuingia uwanjani hujafika. Ushindi tayari na tumechukua mapema tu bila upinzani wa aina yoyote.
Unaitwa nani?
Swalha.
Swalha.
Eh.
Wewe Simba au Yanga?
Mimi Simba.
Wewe Simba.
Eh.
Vipi leo mnaweza mkachukua ushindi?
Eh, nachomoa.
Eh?
Nachukua.
Mapema sana.
Mapema sana. Afe kipa afe beki.
Kama goli ngapi?
2 hivi mpaka 3.
So wewe utafurahi Simba kuchukua kombe japokuwa ni wewe ni Yanga?
Yes sir.
Eh bwana, hao ndio wazalendo na hao ndio wananchi wenyewe. Wewe unasemaje? Tuache maoni yako katika comment hapo. Bwana, shout out sana ndugu yangu. Haina noma.
Heshima kwa Yanga.
Usisahau kusubscribe, ku like na comment.